Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya leo imeweza kumalizika, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine vilabu vyote vimeweza kucheza mechi za mzunguko wa 30, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine tayari vile vilabu vinne ambavyo vinakwenda kushiriki kombe la CAF vimeweza kufahamika, bila kusahau vilabu ambavyo vinakwenda kucheza playoff vimeweza kufahamika na zile timu ambazo zimeweza kushuka daraja zimeweza kufahamika. Kabla ya kuendelea mbali, basi wewe kama uliweza kuvutiwa na ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2023 2024, like video yetu alafu tuambie kwa upande wako wewe ulikuwa ni mshabiki wa timu gani. Fahamu mechi ambazo zimeweza kuchezwa siku ya leo. Mechi ya kwanza ambayo imeweza kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao umemalizika kwa mnyama Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-0, ambapo Simba mabao yake yamefungwa na Saido Ntibazonkiza kwa mkwaju wa penati na Willy Essomba Onana akifunga katika dakika ya 90. Mechi nyingine ni mechi ambayo imeikutanisha klabu ya soka ya Geita Gold dhidi ya Azam, mchezo ambao umemalizika kwa Azam kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, ambapo mabao ya Azam yamefungwa na mchezaji Funtes katika dakika 58 na Faisal Salum katika dakika ya 71. Lakini mtanange mwingine ambao umechezwa katika uwanja wa Azam Complex ni Young Africans ya mabingwa wa kombe la ligi kuu ya NBC. Yanga walikuwa wakicheza dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao umemalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 4-1. Mabao ya Yanga ameweza kufungwa na Stephane Aziz Ki akifunga hat-trick, yani magoli matatu, kwa sababu mchezaji huyu tunaona alikuwa katika kiwango bora sana. Na bao jingine la Yanga limefungwa na Kennedy Musonda, huku bao la kufutia machozi kwa upande wa Prisons likifungwa na mchezaji Ngasa katika dakika ya 5. Lakini mtanange mwingine ni mechi ambayo imekutanisha Namungo dhidi ya Tabora United, mchezo ambao umeweza kuchezwa katika uwanja wa Kassim Majaliwa, na Namungo wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-2, ambapo mabao ya Namungo yamefungwa na Pius Biswita katika dakika 19 na dakika 28 kwa mkwaju wa penati, huku mchezaji Hashim Manyanya akaweza kuiandikia Namungo bao la tatu katika dakika 77. Lakini kwa upande wa mabao ya Tabora United yamefungwa na Abbas dakika 84 na Moses katika dakika ya 15. Lakini fahamu mechi nyingine ambayo imechezwa Mkwakwani Tanga ni Coastal Union dhidi ya KMC, mtarangi ambao umemalizika kwa 0-0. Lakini mechi nyingine ni mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika ambapo Mashujaa walikuwa wakicheza dhidi ya Dodoma Jiji, na mchezo huu Mashujaa wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Mabao ya Mashujaa yamefungwa na Lusajo Relance akifunga dakika 6 na dakika 44, huku David Ulomi akifunga dakika 84. Lakini mechi nyingine ni mechi ambayo imeikutanisha Ihefu dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo Ihefu wameifunga Mtibwa mabao 5-1. Bao la Ihefu moja limefungwa na Bola katika dakika 5, Chuku akifunga katika dakika 16, lakini Mgunda akifunga hat-trick ya dakika 41, 62 na 74, huku bao la kufutia machozi kwa Mtibwa likifungwa na Saif Karie dakika 37. Na mechi ya mwisho imekutanisha Singida Fountain Gate dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao Kagera Sugar imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Singida. Mabao ya Singida akifungwa na Kidemile dakika 19 na Deus Kaseke katika dakika 84 kwa mkwaju wa penalti, huku mabao ya Kagera yakifungwa na mchezaji Majurike Mafia dakika 40, Mbaraka dakika 46 na Yusuf Mwilu katika dakika ya 82. Kwa hiyo hayo ndiyo matokeo ya mitanange ambayo imeweza kuchezwa siku ya leo, ikiwa ni mechi ya mwisho za ligi kuu ya NBC. Fahamu kwa upande wa klabu ambazo zimefuzu kwenda ligi ya mabingwa ni Yanga na Azam, huku Simba na Coastal wao wamefuzu kwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wa vilabu ambavyo vimeshuka daraja ni Geita Gold na Mtibwa Sugar. Vilabu ambavyo vitakwenda kucheza playoff ni JKT Tanzania na Tabora United. Na kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuibuka kuwa na clean sheet nyingi ni golikipa wa Coastal Union Mtapi. Lakini kwa upande mwingine Stephane Aziz Ki ameweza kuibuka mfungaji bora katika ile orodha ya wafungaji akifunga mabao 21, ambapo hat-trick ambayo ameweza kuifunga imeweza kumfanya kumpiku Faisal Salum ambaye yeye ameweza kufunga bao moja kati ya magoli mawili ambayo Azam ameshinda dhidi ya Geita Gold. Tuambie eneo la comment kwa upande wako kwa jinsi ligi kuu ya NBC ilivyokuwepo, ni nani ambaye ameweza kukuvutia, ni nani anayestahili kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC? Comment katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.